Tunaangazia masuala ya afya katika ugatuzi. Utata unaozunguka hatua ya kukodi vifaa vya afya katika hospitali za serikali kaunti mbalimbali unaendelea wakati serikali ikijipigia kifua na mradi huo wa shilingi bilioni 38. Ni kaunti 9 kati ya 47 ambazo zimetia sahihi mradi huo, huku idadi kuu ya magavana wakitaka kufafanuliwa zaidi mkataba huo. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Able to be transmitted digitally.
Ni mvutano baina ya serikali kuu na usimamizi wa kaunti mbalimbali kuhusiana na hatua ya kukodishwa kwa vifaa vya matibabu ya afya katika hospitali za serikali. Mvutano ambao unahatarisha uwepo wa mkwamo wa utoaji wa huduma kwa wananchi katika sekta ya afya sehemu za mashinani tangu sekta hiyo kuanza kusimamiwa na serikali za kaunti. Upande mmoja ni serikali ambapo mapema mwezi wa Februari mwaka huu ilianza kutuma vifaa hivyo hadi katika hospitali za serikali sehemu za mashinani kupitia usimamizi wa kaunti, jambo ambalo baadhi ya magavana walidai kuwa hawakuhusishwa vilivyo.
Kandarasi ya medical equipment tunaletewa to the last page na kuambia sasa weka kidole hapa. Tunawauliza, and the other contract we, page 1 mpaka page 600 inasema nini? Wanasema hiyo umesomewa na Macharia.
Kulingana na magavana, fedha watakazolipia vifaa hivyo kwa muda wa miaka 7 zinatoshelezea kununua vifaa vyake. Mfano mzuri umepigiwa hospitali mbili kuu katika kaunti ya Meru. Hospitali hizo kwa pamoja zitagharamia shilingi milioni 181.6 ya kukodi vifaa vya matibabu kila mwaka. Hapa takwimu zinaonyesha shilingi milioni 585 kwa kila kaunti kati ya shilingi bilioni 38 huenda zikapotea kupitia ushirikiano wa mashirika ya serikali ya kibinafsi au mawakala wanaowakilisha katika kipindi cha miaka 7 ijayo.
If you buy that equipment it is 181 million full stop. Lakini tunaambiwa you sign here, you will receive the equipment now, you will pay 95 million shillings for 8 years. 8 years. 95 times 8 is 760 million. For equipment worth 180 million. Nani anachukua ingine?
Nao wataalam wa vifaa vya matibabu hospitalini wamepaaza hisia zao kwenye mzozo huu, wakiisifu hatua ya serikali, lakini wakishinikiza utaratibu wa hali ya juu katika kupata wahandisi halisi kuzitumia mashine hizo.
One of the best things that leasing of an equipment saves taxpayers money is about when you have to decommission. Once they are on leasing, you can ask the owner of the equipment to take it away.
Ni kaunti 9 kati ya 47 zilizotia sahihi makubaliano ya kutumia vifaa vya matibabu ambazo ni za Kiambu, kaunti ya Busia, Machakos, Kisumu, Bungoma, Kisii, kaunti ya Baringo, kaunti ya Nakuru na kaunti ya Nyandarua. Yote 9 10 wapiganapo fahali wawili, nyasi kama kawaida ndio zinazoumia. Mkenya wa kawaida sasa atalazimika kusubiri kwa muda ili kuona sekta ya afya imenyooshwa vilivyo na hatimaye huduma za afya ziweze kumfikia pahali alipo mashinani. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, Nairobi.